Mchungaji, unisomee hiyo maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wake ni wa kwanza. Ninataka kuongea leo kuhusu kufunguliwa. Haijalishi milango yako imefungwa na nani, haijalishi muungano umeunganwa wapi ili ufungwe, haijalishi ni katiba gani zinaandikwa ili maisha yako ifungwe, lakini kuna hali ya kufunguliwa. Kwa hivyo leo ninataka kuongea kuhusu kufunguliwa, kufunguliwa minyororo, mahali umefungiwa, kufunguliwa minyororo. Ninaongea leo kwamba kuna malaika anatumwa leo kwa maisha yako. Kuna malaika leo anatumwa kwa hali uliyo nayo aweze kukutoa mahali umewekwa.
Yes. Amen. Amen.
Oh, rabaganda babozaya. Leo ninataka kuongea kuhusu malaika, malaika anayetumwa kwa sababu ya mtu mahali hapa ili maisha yake iweze kufunguliwa in the mighty name of Jesus. So ninataka uende usome hayo maandiko na tutabarikiwa.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninataka leo kuongea juu ya kutumiwa malaika wa kukutoa kwenye kifungo chenye uko ndani.
Amen.
Nataka kuhubiri, sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Herode aliona inapendeza alipoanza kutesa kanisa. Bwana asifiwe. Alipoanza kutesa wateule, Biblia inasema panapo majira yake Herode mfalme alinyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Unanishika? Kutenda mabaya baadhi, si wote, sio wote, baadhi. Baadhi unajua ni wagani? Ni wale wanasimamanga. Wale wanasimamanga kwa kazi ya Mungu, wale wanasimamanga kwa pengo. Haleluya. Hao ndio Herode ama ufalme wa kuzimu inatafuta kuwaweka chini. Bwana apewe sifa. Na neno linasema aliendelea kufanya hivyo na kufurahia na kuona watu ambao wako kinyume na Mungu wanafurahia hiyo.
Amen.
Akaendelea akamkamata na nani? Na Petero, akamweka gerezani akiwa amepanga kumuua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ninataka ninene neno moja ya kwamba wakati alikuwa anapanga katiba yake na programu yake, Bwana asifiwe, Mungu alikuwa anamwangalia tu.
Yeah. Amen. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akakamata wa kwanza akamwangalia tu, akatesa wa pili akamwangalia tu, lakini alipokamata Petero akaenda akamuingiza kwa sel akigojea amumalizie.
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Mungu akainuka kwa kiti akasimama akamtazama.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hey!
Yes.
Maana Biblia inasema alikuwa amekamata Wameshahamishwa na kuondolewa mahali pale.
Oh yes.
Ninataka kusema hivi mchana wa leo, kuna watu Bwana atatumania na utahamishwa mahali umewekwa na mahali umefungiwa na mahali kazi yako imewekwa.
Yes. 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 Yes.
Bwana atakuhamisha, atakuondoa mahali hapo na atakuweka mahali pengine.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Inua mkono, sema hawajui wanacheza na nani.
Hawajui wanacheza na nani.
Huyo anacheza na
Lazima ujijue wewe, lazima ujielewe, lazima ujue wewe ni wapi umetoka na Mungu na mahali umefikanisha na Mungu.
Amen. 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 Oh yes. Oh yes.
Wacha nikwambie jambo moja, kifo sio urithi wako, kuisha sio urithi wako, kuwa masikini sio urithi wako, kufilisika sio urithi wako, magonjwa sio urithi wako.
Yes. Amen. Uh-huh. Amen. Amen. Oh yes.
Unafaa usimame kwenye pengo useme sio urithi wangu, hii hali sio urithi wangu, haya sio maono yangu, mahali hapa sio pangu, ninaenda kiwango kingine.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Bwana asifiwe. Wacha nikwambie kwamba Mungu ambaye alikuwa na Petero wakati ule, Petero alitulia pale akijua ya kwamba hapo sio mwisho na kifo sio urithi wake.
Amen. Oh yes. Yeah. Yes. Amen. Oh yes. Oh yes.
Kuna jambo lolote Mungu anaweza akatenda.
Oh yes.
Usikubali mahali shetani amekuweka, usikubali mahali maadui wamekuweka.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Vile wanakuona waambie sio hivyo, kutaenda kupambazuka na jingine negogokiodoke, kutaenda kupambazuka bora
Sio hivyo. Oh yes. Amen.
Oh yes.
katabazeke, kutaenda kupambazuka
Yeah.
Ndio.
mahali walifikiria wamekuacha,
Yes.
Yes.
wakuta umeshaondolewa, umesafirishwa, umepelekwa safari na Mungu.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana amekupeleka kiwango kingine.
Yes.
Ndio.
Bwana amekutoa mahali ambapo wanafikiria hapa ndio mwisho wako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana atakutoa,
Yes.
Ndio.
atakuhamisha, atakupeleka kwenye hali nyingine.
Oh yes. Ndio.
Wacha nikwambie, walimfungia Petero wakafikiria ataribeni hapo mpaka siku ya Jumanne, mpaka siku ya Jumatatu, lakini ole wao.
Yes. Aha. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Oh yes.
Yes.
Sema ole wao, sema ole wao.
Ole wao. Ole wao.
Oh yes.
Sijui kama unanisikiliza, sijui kama unanipata vizuri.
Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Oh yes.
Sijui kama unashika vizuri. Ati walipomshika wakamfungia, na kwa sababu hiyo siku ilikuwa siku ya Sabato, walingoja ikuwe siku yao ya kwenda kumumaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninajua hapa kuna watu mmepangiwa mambo mabaya. Ninajua hapa kuna watu wamekuchorea.
Yeah.
Ninajua kuna watu wanakuchorea kila siku. Wengine wanakupatia siku 7, wengine wanakupatia siku 6, wengine wanakupatia siku 3, wengine wanakupatia siku 2, wengine wanakupatia mwezi, wengine wanakupatia hata madakika.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini nimekuja nikwambie kuna malaika anatumwa kwa sababu yako na mahali umewekwa na kiwango ambacho umewekewa. Bwana akutoe ndani, Bwana akutoe ndani, Bwana akutoe ndani. Sema yeah.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Chenye wamekupangia haitakuwa.
Haitafaulu.
Chenye wameweka juu ya maisha yako haitafaulu.
Yes.
Ule muda wamekuwekea, zile siku wamekuwekea, it also haitakuwa.
Yes.
Haitakuwa.
Sema haitakuwa.
Haitakuwa.
Sema haitakuwa.
Haitakuwa.
Sema haitakuwa.
Haitakuwa.
Zekele baboza. Sema haitakuwa. Chenye wamepanga program zao.
Haitakuwa. Yes. Yes.
Haitakamilika. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Haitakuwa.
Haitakuwa.
Sema haitakuwa.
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 Okay.
Yes.
Angalia mwenzako mwambie wamekuwekea siku ngapi?
Wamekuwekea siku ngapi?
Hallelujah.
Amen.
Ama hujui kuzimu wanawekanga.
Yes.
Wanaweka siku.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wanapokupangia sio saa hiyo wanakufanyia.
Ah.
Unawekewa masiku. Nafurahia Bwana kwa sababu walimwekea mtu wa Mungu masiku. Walimwekea Bwana, walimwekea mtu wa Mungu siku fulani ndio watamtoa, wamtese, wamuue, lakini ole wake. Nimekuja kunena na mtu yuko hapa, nikwambie kifo sio urithi wako. Mambo ambayo wamepanga hapo sio Bwana amekupangia. Bwana atakutoa hapo, wamekuweka na wamekupangia, na Bwana atakupeleka another level in the mighty name of Jesus. Na mipango yao haitafaulu katika jina la Yesu. Na ndiposa mipango yao yote tunaicancel by fire.
Fire.
Yes.
Say by fire.
Tunaikaza by fire.
Say by fire. Say by fire. By fire.
We cancel by fire.
By fire.
We cancel by fire.
By fire.
We cancel by fire in Jesus' name.
Oh my God.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya kanisa.
Yes.
Oh yes.
Biblia inasema nayo kanisa ilikuwa inaomba.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Upande wa pili kanisa ilikuwa inaomba.
Yeah. Amen.
Ilikuwa inakaza mipango by fire.
Fire. By fire.
Mipango yote Herode anapanga tunaikaza by fire.
Wana cancel by fire. Yes.
Baba, tuma angel, tuma angel, tunapangua mipango ya Herode tuna cancel by fire, by fire, by fire, by fire.
We cancel by fire. Cancel by fire. I cancel by fire. Yes. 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 By fire. By fire. By fire.
Mipango ya wachawi juu ya maisha yako tunaicancel by fire.
By fire. Tuna cancel by fire. By fire.
Mipango ya maadui juu ya maisha yako tunaicancel by fire.
Tuna cancel by fire. Cancel by fire. In Jesus' name.
Jehovah, send your angel, send your angel, send your angel. Tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, tuma malaika, tuma.
Yes. Tuma malaika. Yes. Tuma.
Kwa jina la Yesu.
Tuma. Malaika wako Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Oh, riarabosh. My God. Wamemweka pale. Wanangoja siku ya pili yake wamtoe, waweze kumtesa, wamdhalalishe, wamuhaibishe.
Wamutese. Aha. Yes. Aha.
Kama vile leo kuna watu wanangojea uhaibike, kuna watu wanangojea Mungu ambao umemwamini ahaibike.
Eh. Aha.
Let me tell you my friend, Mungu hawezi haibika na hawezi wacha uhaibike katika jina la Yesu.
Yes. Hataibika. Hataibika. Yes.
Na mipango yenye wanakupangia hao ndio watahaibika,
Yes.
Yes.
kazi zao zitahaibika katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Maana tunaposoma Biblia tunasikia huyo Herode, oh my God, alikufa kifo cha aibu,
Yes. My Father.
Aibu.
Yes.
kifo cha aibu.
Yes.
Maana hata aliumwa na minyoo.
Aliyo na minyoo ya tumbo yake.
Aliumwa na nini?
Na minyoo.
Minyoo ya tumbo yake.
Aliumwa na nini?
Na minyoo.
Minyoo ya tumbo yake.
Aliumwa na nini?
Minyoo ya tumbo yake.
Waumwa na minyoo!
Ya tumbo yake.
Yes.
Waumwa na minyoo!
Ya tumbo yake.
Waumwa na minyoo!
Ya tumbo yake.
Waumwa na minyoo!
Ya tumbo yake.
Imagine hata si nyoka, ni mnyoo.
Minyoo ya tumbo yake.
Do you know mnyoo?
Minyoo.
Wewe ushaiona mnyoo?
Nyoka cianda.
Mnyonyo. Mnyoo.
Nyoka cianda.
Mnyoo. Si nyoka, mnyoo.
Minyoo.
Zamani kulikuwa minyoo, sijui kama siku hizi iko.
Ni ninagwo nĩ ndawa rĩu.
Amen. Hallelujah.
Wanyua ndawa.
Amen.
Zamani watu walikuwa wanatapika minyoo. Na wanaenda choo minyoo. Eh? Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa huyu mfalme aliuawa na minyoo.
Imagine ya tumbo yake tu.
Maadui zako Mungu awafuate na roho ya minyoo.
Amen.
Amen.
Maadui zako Mungu awafuate na roho ya minyoo.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Oh yes.
Eh!
Oh yes.
Minyoo.
Yes.
Yes.
Sema minyoo.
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 Eh?
Yes.
Choka cianda.
Wakifikiria wewe ndio utahaibika, Mungu anawahaibisha na roho ya nini?
Eh.
Ya minyoo.
Ya minyoo.
Roho ya nini?
Ya minyoo.
Ya nini?
Ya minyoo.
Tunatuma minyoo by
Yes.
Iwaibishe.
fire.
Iwaibishe.
Minyoo!
Iwaibishe.
Dunga yeye. Sema dunga yeye.
Iwaibike. Waibike.
Sema dunga yeye.
Tunga ya minyoo aibike.
Kwani hivyo ndivyo wanasemaga ufanyiwe.
Eh.
Hata Daudi akasema, Mungu mashimo wanaonichimbia watumbukie wenyewe, mitego wanaonitegea iwanase wenyewe,
Wacha waingie wenyewe. Wacha iwanase wenyewe.
Amen.
sio mimi.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndiposa nimekuambia from now
Yes.
Yes.
kuna angel wanatumwa kwa sababu yako, na Biblia inasema na nitatuma malaika mbele zako watakao kuongoza, watazika mashimo, wataondoa mipoke taroda, wataribeko na kotaya, watakuribaida na kukusaidi kesho likaimari.
Amen. Amen. Yes. Oh yes. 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 Oh my God.
Yes. Ndio. Woo. Yes. Yes. Yes.
Sema wanatumwa, sema wanatumwa.
Ndio anatumwa. Anatumwa.
Wao wanafikiria mtu wa Mungu anakufa, wanasherekea, wacha washerekee, lakini upande wa pili malaika anashuka pole pole, anashuka pole pole akiwachekelea.
Ehe. Eh. Ehe. Yes. Ndio. Ehe. Yes. Ndio.
Wewe wacha nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 2 ati Mungu akiwa juu anawaangaliaga adui zako anacheka.
Aha. Anawaangalia. Yes.
Oh yes.
Yes.
Mungu akiwa mbinguni, soma Zaburi 2 inasema ya kwamba na Mungu akiwa mbinguni akiangalia adui zako anacheka kwa sababu ya chenye atakaowafanyia.
Anawaangalia, anawacheka.
Oh yes.
Yes. Yes.
Yes.
Akiwaangalia
Vile atakavyowafanyia.
Anacheka.
anacheka, akijua
Eh.
Kile atakavyowafanyia.
vile atakavyowafanyia.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ninanenea mahali Kuna watu wako hapa, utaona kama ni ndoto, utaona kama ni ndoto, maana kuna mambo Mungu atafanya, mambo hujawahi yaona, mambo hujawahi yasikia.
Aha.
Wewe utafikiria ni ndoto, utasema kweli ni mimi nimetoka hapa, kweli ni mimi Mungu ameweka hapa, kweli hiyo ripoti ninasikia ni ya ukweli, ni kweli, ni kweli.
Yes. Aha. Yes.
Kuna ripoti zinakuja.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema zikuje.
Zikuje.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kuna ripoti inakuja.
Yes.
Sema na ikuje.
Na ikuje.
Kuje.
Nekabasoloroboza. Kuna watu wako hapa, Mungu tayari ameanza kuwafanyia kazi.
Yes.
Rikota maganisho. Kuna watu wako hapa tayari Mungu ameanza kuwainua.
Oh yes. Ndio. Yes.
Wachana na yeye, wachana na yeye. Kwa jina la Yesu, angalia huku mbele. Haleluya.
Amen.
Sipendi roho ya disturbance.
Yes.
Wacha Mungu anene venye anataka.
Ndio.
Wewe angalia huku, usikilize mbingu venye inasema.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Niangalia vizuri. Unanisikiliza?
Yes.
Nasema hivi, kuna ripoti mpya utapata.
Ndio. Na ikuje.
Unanielewa lakini?
Yes.
Unanielewa lakini?
Ndio.
Wakifikiria mtu wa Mungu amefungwa, anangojea kukufa, na pande ile ingine ya maadui ambao hawakutakii mema wanafikiria ni siku yako ya kuhaibika.
Aha.
Wanasema tutaona Mungu wake yuko wapi. Sasa ndio wataelewa Mungu wako ni nani.
Yes.
Amen.
Unanisikia vizuri lakini?
Ndio.
Yes.
Ndio watajua Mungu wako ni nani. Ndio watajua Mungu wangu ni nani.
Ndio. Yes.
Rekata baganesho.
Oh yes.
Watajua Mungu wangu ni nani, mwenye ninayemtumikia.
Yes.
Hata kama nimekuwa nikitumika kwa kufinyika, kwa kulegea, kwa kuojeka, watajua leo who is my God.
Yes. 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 Wacha watambue Mungu wangu. Yes.
Today lazima wajue who is my God, who is my Father, who is my King.
Watatambua Mungu wangu. Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Lazima wajue leo.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Sema wameningoja upande wa pili nihaibike,
Wananingoja upande wa pili niaibike.
lakini watahaibika wao.
Wataibika wao wenyewe.
Wanangojea nihaibike, maisha yangu ihaibike, watoto wangu wahaibike, mume wangu ahaibike, lakini upande wa pili wataona ni kama ndoto, wataona ni kama ndoto.
Yes. Ndio. Yes.
Wataona ni kama ndoto, watashangaa.
Yes. Yes.
Sema Bwana washangaze.
Bwana washangaze.
Sema Bwana washangaze.
Bwana washangaze.
Maadui zangu washangaze.
Maadui washangaze.
Wanaonipiga vita washangaze.
Wanaopiga vita ni wanaonicheka washangaze.
Wanaonicheka washangaze. Wanaoninena hovyo washangaze.
Wanaoninena ovyo washangaze. Kwa jina la Yesu.
Unanisikiliza?
Ndio.
Unanishika?
Yes.
Wewe unanishika? Rimesho tarinesho. Wamemweka pale.
Ndio.
Wamemweka na minyororo.
Eh.
Wameweka na polisi na askari wawili pale kwa mlango, wengine wawili kwa mlango mwingine, na mahali amelazwa wawili, na wamemfunga minyororo.
Eh.
Oh my God, Mungu wako anapokuja kukufungua leo, haoni hao wamewekwa mbele zako, haoni uchawi ambao umewekwa kwa kazi yako, haoni uchawi ambao umewekwa kwa watoto wako, haoni uchawi ambao umewekwa kwa mlango wako, haoni uchawi ambao umewekwa kwa biashara yako.
Yes. Ndio.
Mungu wetu akija akitumana anaingia bila kufungua. Ni kwa sababu Biblia inasema yeye ni mlango, yeye ni lango, yeye ni simba, yeye ni simba.
Yes. Yes. Yes.
Horabasha.
Yes.
Unanielewa? Unanishika?
Yes.
Nimesema hivi, ndio wamekufunga, ndio walifunga kazi yako, ndio walifunga biashara yako, na wakasema hapo hautatoka, wakasema utakuwa unazunguka hapo, wakakuweka kwa maisha ya roundabout.
Ndio. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini leo ninahisi kama mbingu inasema kuna malaika anatumwa mahali uliwekwa, wakuja wakutoe, wakutoe by fire, wakutoe by fire, wakutoe by fire, wakuoe by fire, wafunguliwe by fire, wakuinue by fire, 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 by fire.
Yes. Uh-huh. Yes. Nifunguliwe. Yes. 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 By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire.
Yeah!
Yes.
Say by fire.
By fire.
Unanielewa?
Ndio.
Unanishika? Haleluya.
Amen.
Hata kama walishikana mikono wakasema hapo utoki, wakazunguka wakasema utoki, wakaandika barua wakasema hapo, tunasema hapo ni mwisho, na wakaweka saini wakasema hapo ndio mwisho, hakuna mahali unaenda.
Aha. Yes. Aha. Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Yes.
Yes.
Nasema hivi kwa jina la Yesu, hizo maroho za disappointed, maroho ya kukuvunja moyo na kukuonyesha huendi pale.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Today in the mighty name of Jesus, nimekuja nikutangazie ya kwamba huyu Mungu wa Petero aliyevunja milango ya chuma, aliyevunja minyororo ya chuma, aliyemuondoa kwa vifungo, today, today, today anakuja kukufungua wewe na atakutoa hapo salama.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kwa mikono yao utatoka salama, utatoka by fire, by fire, by fire, by fire, in the mighty name of Jesus.
Yes. Ndio. By fire. By fire. By fire. By fire. Yes.
Say, Lord, send angel for me.
Father. Oh yes.
Yes, you sent for me.
Sema Bwana, tuma malaika kwangu.
Bwana tuma malaika kwangu.
Sema nitumanie.
Bwana nitumanie.
Tumanie.
Sema nitumanie Bwana.
Tumanie.
Nitumanie Bwana.
Sema nitumanie Bwana.
Nitumanie Bwana.
Leo kama walifikiri hautatoka,
Aha.
Ndio.
yani unatoka salama.
Natoka salama.
Yes.
Leo kama walifikiri hautatoka,
Yes.
Yes.
yani leo ndio siku unatoka salama.
Ndio.
Yani kama walisema utazidi kuhudhuria madhabahu, na najua kuna watu wanakulaani, hata wanasema popote utaenda hautabarikiwa, wanafikiria wamekulaani, lakini maji ni leo.
Yes. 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 Uh-huh. Ndio.
Bwana ameniambia nikuambie, ametumana kwa sababu yako.
Uh-huh. Ndio. Yes.
Mahali walisema hutatoka,
Ndio.
Nitatoka.
utoke tena, utoke salama,
Nitatoka salama.
Yes.
utoke salama
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
tena, utoke by fire, utoke salama, salama.
Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Salama.
Hallelujah.
Amen.
Sema salama na Yesu.
Mighty name.
Yes.
Salama na Yesu.
Sema salama na Yesu.
Salama na Yesu.
Salama na Yesu.
Sema natoka salama na Yesu.
Na
Natoka salama na Yesu.
Sema natoka salama na Yesu.
salama na Yesu.
Natoka salama na Yesu.
Sema natoka salama na Yesu.
Na salama.
Natoka salama na Yesu.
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 Sema natoka salama na Yesu.
Na salama.
Natoka salama na Yesu.
Sema natoka salama na Yesu.
Natoka salama na Yesu.
Natoka salama na Yesu. Kwa mikono yao natoka salama na Yesu.
Natoka salama na Yesu. Yes, natoka salama na Yesu.
Kwa minyororo yao natoka
Ndio. Eh.
Natoka salama na Yesu.
salama na Yesu. Kwa vifungo vyao natoka
Ndio. Eh.
Natoka salama na Yesu.
salama na Yesu.
Ndio.
Salama na Yesu.
Yes.
Salama na Yesu.
Yes.
Sema salama na Yesu.
Salama na Yesu. Salama na Yesu. Oh yes.
Arabaosheteke. Irabaganisha.
Asante Bwana.
Nasikia nguvu zimeshuka hapa.
Tutoe salama
Yes.
Nasikia kuna uwepo umeshuka.
Baba. Tutoe salama Baba.
Nasikia kuna watu sahi
Nitoe salama
Yes.
wameanza kutoka.
Baba. Nitoe salama Yesu.
Wameanza kutoka.
Baba tutoe.
Nitoe salama Yesu.
Wameanza kutoka.
Yes.
Yes.
Wameanza kutoka
Yes.
Ndio.
kwa mikono ya Barikota,
Yes.
Yes.
kwa mikono ya laana za kwenu,
Ni ya maadui.
Ndio.
kwa mikono ya Kiriamozena, madhabahu ya kwenu,
Yes.
Yes.
Ndio.
madhabahu ya babu zako.
Yes.
Umeanza kutoka salama.
Yes.
Ndio.
Unatoka salama na Yesu.
Yes.
Hapo walikuweka,
Yes.
Ndio.
hapo walisema mtu akifika hapa asongi, mtu akiingia kwa hii gereza hapa atokangi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Imagine unatoka salama na Yesu.
Ndio. Yes.
Unatoka salama na Yesu.
Salama na Yesu.
I say salama na Yesu.
Salama na Yesu.
Say Lord, say Lord,
Lord.
Yes.
send angel, send angel, send angel for me,
Yes. Yes. Yes.
For me.
for me Lord.
For me.
For me, Lord.
Ariketabozo ile mayandorobo.
Oh yes. Nitumie malaika.
Yes.
Hutaenda peke yako tena, hutakuwa peke yako tena, hautatembea peke yako tena.
Yes. Ndio. Ndio.
Mahali unakaa
Yes.
Ndio.
hautakaa peke yako tena,
Yes.
Yes. Sitembei tena peke yangu.
hautakaa peke yako tena, hautakaa peke yako tena.
Ah ah. Hapana.
Mbinguni imedeclare hautakaa peke yako tena.
Yes. Yes.
Amelala pale, amelala pale, miguu imefungwa.
Aha. Ndio. Amefungwa.
Kuna watu wako hapa wamezoea vifungo.
Aha.
Unasema hapa mimi nikifika hapo sionagi mbele tena, mimi najua hapo siwezi pita.
Ninajua sitokangi. Ah ah. Yes.
Umezoea.
Aha.
Ah.
Hiyo sio urithi wako.
Oh yes.
Uh-huh.
Hiyo kifungo sio urithi wako.
Sio ndoto yangu.
Hayo maisha sio maisha yako.
Ndio.
Lazima utoke today. You must be out,
Ndio. Sio ndoto yangu.
Jesus name.
out, out,
Yes.
Yes.
out,
Yes.
Yes.
out,
Kwa jina la Yesu.
Yes.
out in the mighty name of Jesus.
Yes.
Lazima utoke.
Ndio.
Lazima utoke.
Ndio.
Lazima utoke kwa hayo maisha.
Yes.
Lazima utoke kwa hiyo hali.
Ndio. Yes.
Lazima utoke.
Ndio. Yes.
Toka.
Yes.
Nitatoka kwa jina la Yesu.
Imetoka.
Lazima utoke ndani.
Lazima
Yes.
Lazima utoke ndani.
nitatoka.
Ndio.
Lazima utoke ndani.
Nitatoka.
Yes.
Wamefunga mtu wa Mungu pale, minyororo miguu na mikono,
Ndio. Uh-huh.
wamemfunga.
Ndio.
Wamesema hapo ndio mwisho wake.
Uh-huh.
Kumbe huo ndio ulikuwa mwanzo wake.
Uh-huh.
Huyo ndio ulikuwa mwanzo wake.
Ndio.
Nimekuja nikwambie leo umeingia mahali hapa. Kwa sababu leo Mungu ametide kesho tadoka
Ndio.
Anatuma malaika kwa ajili yako.
Leo Bwana, nasikia mbingu inasema kuna watu wako hapa.
Yes.
Ameona mwaka umeanza vibaya. Alafu maadui wameanza kukucheka. Watu wa nyumbani yako wanakucheka.
Ndio.
Watu wa ukoo wanakucheka. Wanasema ni muombaji, ni mwokovu.
Yes.
Mbona sasa ameshindwa? Let me tell you.
Yes.
Hao walikuweka na maneno yao ndani. Wakasema hapo utoki.
Ndio.
Leo Bwana anatumana.
Yes.
Na ametumana.
Ndio.
You must oka tekariaboshi.
Yes.
Kota ribayada. Toka ndani.
Toka.
Toka.
Natoka.
Nasikia sauti inasema toka. Nasikia sauti inasema out.
Yes.
Out. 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 Out.
Yes.
Toka. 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 Hapo amekuweka.
Yes.
Out.
Nimetoka. Nimetoka.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Toka.
Nimetoka.
Toka.
Nimetoka.
Revolution.
Natoka.
Jitayarishe kutoka.
Yes.
Jitayarishe kutoka.
Yes.
Are you ready for that?
Toka na Yes.
Are you ready for that? Are you ready?
No.
Are you ready?
Yes. Yes.
Toka ndani.
Natoka.
Toka.
Natoka.
Toka. Toka ndani. Toka kwa hiyo jela. Kwa mikono yao, kwa maneno yao, kwa laana yao.
Nimetoka.
Maneno yao.
In the mighty
Jina la Yesu.
Toka tu.
Yes.
Toka.
Natoka.
Out.
Natoka.
Out.
Natoka.
Out.
Natoka.
Out.
Natoka.
Out.
Natoka.
Out.
Natoka.
The mighty name of Jesus.
Yes.
Wakafikiria wamemumaliza.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Mungu amemkuta amelala.
Ndio.
Kama wewe amekutwa amelala.
Yes.
Ndio.
Anamgonga.
Yes.
Lala hapa. Amelala.
Yes.
Amefungwa mikono.
Ndio.
Pinduka vizuri. Pinduka vizuri.
Yes.
Amefungwa mikono.
Ndio.
Orida kuja huku, kuja huku. Fanana vizuri. Haleluya. Amefungwa mikono na minyororo.
Ndio. Yes.
Amefungwa mikono na minyororo.
Ndio. Yes.
Roko toboza.
Ndio.
Oh, ondoa hii kitu.
Yes.
Ondoa hii kitu.
Toa.
Pae kote bozo.
Yes.
Hebu pandisha hapo juu.
Yes.
Uone huyu mtu penye amefungwa.
Ndio.
Huyu ndiye Petero.
Yes.
Amefungwa mikono.
Yes. Ndio.
Funga miguu.
Yes.
Funga mikono.
Ndio.
Funga mikono.
Funga.
Funga mikono.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Funga uone.
Yes.
Funga uone. Amefungwa. Amefungwa.
Yes.
Amefungwa.
Ndio.
Amefungwa mikono.
Yes.
Nayo kanisa limeshikana mikono.
Ndio. Yes.
Limeshikana mikono.
Yes.
Limeshikana mikono.
Ndio.
Ninaomba.
Yes.
Ninaomba.
Naomba.
Ninaomba.
Yes.
Nimeshikana mikono.
Ndio.
Nimeshikana mikono.
Yes.
Nimeshikana mikono.
Ndio.
Ninaomba.
Yes.
Ninaomba.
Yes.
Mungu anaangalia ni akina nani wamesimama kwenye pengo. Kanisa linaomba.
Ndio.
Bwana anaangalia ni akina nani wamesimama kwenye pengo.
Yes. Ndio. Ndio.
Oh my God.
Baba.
Pale kando kuna kanisa linaomba, naye mtumishi wa Bwana amefungwa minyororo na mikono.
Baba. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kanisa linaomba, naye Baba akiwa mbinguni anaangalia.
Yes. Ndio.
Kanisa linaomba, na upande ule mwingine kuna kikundi kingine kinasema afungue akufe.
Baba yetu, Baba, Ndio. Ndio.
Kuna wengine wananena vibaya, na kanisa pande ile wanasema afunguliwe.
Yes. Yes.
Haleluya.
Thank you, Father.
Wanasema, kanisa linasema hakuna kitu baya ita happen kwa mtumishi wa Mungu.
Baba,
Ndugu yetu, hakuna kitu baya.
Hakuna. Hakuna.
Tunakazo mipango, tunakazo mipango ya Herode, tunaipango, tunaipunga, tunaicancel by fire, tunaicancel by fire.
Nakatu. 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 Nakatu.
Mipango anaopanga, programu zake za Jumapili, Jumanne, mipango yote anaopanga kwa sababu ya Petero, tunaipangua, tunaicancel by fire.
Ndio. Naikatu. Ndio. Nakatu. Ndio. Nakatu. Yes.
Kanisa linaomba,
My Father. Yes.
na Mungu akiwa mbinguni anatuma malaika, anatuma malaika, anatuma malaika, anatuma Gabrieli, anashuka, anafungua miguu, anafungua miguu, anafungua mikono, anafungua mikono.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Fungua.
Haleluya, anafungua mikono, anamgonga ubavuni, anamuita Petero, anamuita Petero, amuka.
Ndio. Ndio. Fungua. Ndio. Tena.
Petero anafikiria ni mauzauza, Petero anafikiria ni Mauzauza, anaona kama ninaota, anaona kama ninaota.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Malaika anaenda mbele, anamwambia Petero, nifuate.
Yes. Yes. Fuata.
Wakapita lango la kwanza likafunguka, wakaenda lango la pili likafunguka, wakaenda kwa lango la tatu likafunguka.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hapo malaika akatoweka, akamwambia sasa nenda.
Ndio. Yes. Ndio.
Petero ameenda akiwa huru, amefunguliwa.
Ndio.
Nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, sasa uko kwenye kifungo hicho, Bwana anasema unafunguliwa.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Kama vile Petero aliona kama ni ndoto, havyo ndivyo utakavyoona.
Ndio. Yes.
Kuna mtu yuko mahali hapa, utafikiria unaota ama ni kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
You must be out now.
Yeah.
You must be out now. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Lazima utoke nje kwenye laini zao, kwenye mipangilio yao.
Ndio. Ndio.
Anza kutoka.
Yes.
Toka kwa maombi.
Yes.
Toka, sema natoka. Sema natoka.
Nimetoka.
Kwa maneno yao, kwa maneno yao, kwa misemo yao, kwa maneno yao, kwa uchawi wao, kwa laana zao, kwa vifungo vyao.
Natoka. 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 Natoka.
Out!
Natoka.
In Jesus' name.
Yes.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes.
Oh my God.
My God.
Today you must be free.
Yes.
Today you must be free.
I'm free.
Today you must be free.
I'm free.
Today you must be free.
I'm yes.
In the mighty name of Jesus. Lazima utoke.
Ndio.
Lazima utoke. Toka, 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 toka.
Yes. Ndio.
Toka kwa maneno yao.
Ndio.
Toka kwa kazi zao.
Nimetoka.
Toka kwa mpangilio yao.
Nimetoka. Yes.
Out!
Nimetoka.
The mighty name of Jesus.
Yes.
Nasema toka. Anza kutoka.
Nimetoka.
Anza kutoka.
Nimetoka.
Toka by fire.
Nimetoka.
Toka by fire.
Nimetoka. Nimetoka.
Toka by fire.
Nimetoka.
Sema natoka.
Nimetoka.
Jiachilie. Sema natoka.
Nimetoka.
Sema natoka.
Yes.
Endelea kuomba.
Nimetoka. Yes.
Sema ninatoka.
Nimetoka.
Sema ninatoka.
Nimetoka.
By power.
Nimetoka.
By power.
Nimetoka.
By fire.
Yes.
By power.
Nimetoka.
By fire.
Yes.
Natoka.
Yeah.
Sema natoka.
Natoka.
Sema natoka.
Nimetoka.
Sema natoka.
Natoka.
Endelea kuomba.
Natoka.
Endelea kuomba.
Yes.
Sasa toka.
Ndio.
Toka.
Nimetoka.
Anza kuomba. Omba, omba, omba.
Na kweli Baba.
Yes.
Ndio.
Father,
Nakutukuza, ninakuinua Bwana. Mfalme wa mateso na kudharauliwa niliyokuwa ninadharauliwa.
kwa Yesu Baba, Baba na nimewekwa my Father, Baba umesema siku ya leo Baba yangu umekuwa Baba ni asante mfalme wetu, Baba kwa ajili ya kufungua nyumba, Baba ni asante
Nimewekwa ili nikaibike, nikafungwa miguu na mikono ndiposa niteswe. Baba, umeona kudharauliwa, nilikuwa nataka nidharauliwe. Yehova Baba, ninakuona ni kwa sababu mpaka uketie kwenye kiti cha enzi.
Endelea kutoka.
mfalme wetu, Baba
Nidharauliwa, niaibike,
Toka kwa maneno ya kwenu.
umenifunga Jehova, Baba
nidharauliwe.
Toka kwa laana za kwenu.
Baba umenifunga Baba kwa maneno ya watu wetu, Baba nitoe, Baba
Toka kwa misemo yao. Toka kwa mikono yao. Toka. Omba, omba, tembea ukiomba, tembea ukiomba. Nilikwambia kuomba ni war.
Baba yangu
Nilikwambia kuomba ni vita. Toka.
Baba
Unatoka by force. Unatoka by force.
Baba
Toka by force.
Baba
Toka by force. Toka by force.
Baba
Toka by force. Tembea.
Baba yao, Baba nitoe kwa maisha yao, Baba nitoe kwa midomo yao, Baba nitoe kwa midomo yao, Baba nitoe kwa midomo yao, Baba nitoe kwa maneno yao, Baba nitoe kwa Baba nitoe kwa yao, nitoe Baba kwa uchawi yao, Baba nitoe, Baba kwa uchawi, Baba nitoe, nitoe, Baba nitoe, nitoe, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo uchawi, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo uchawi, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo maneno yao, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo uchawi yao, Baba nimetoka, nimetoka, Baba ni asante Baba, Baba kwa kunitoa Jehova, Baba kwa hiyo mikono yao, Baba ni asante wetu, Baba kwa ajili ya kunitoa, Baba maneno ya familia, Baba nitoe, nitoe, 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 Baba kwa hiyo maneno yao, Baba kwa midomo zao, Baba nitoe Mungu wangu, Baba nitoe Jehova, Baba kwa hiyo uchawi yao, Baba nitoe kwa uchawi, Baba hiyo yao my Father, Baba uchawi wa ukoo, Baba nitoe Jehova, Baba kwa hiyo uchawi, Baba wa ukoo Jehova, Baba nitoe, nitoe hata kwa hizo mila, Baba nitoe Jehova, Baba kwa hizo mila sasa cha Baba Father, Baba nitoe Jehova hizo mila zao, Baba nitenganize hizo mila zao, Baba nitoe, Baba ndani ya hizo mila, Baba nitoe Jehova, Baba kati ya hizo mila, Baba nitoe Jehova.
Toka. Toka. Jitoe, jitoe. Jitoe kwa maneno yao. Jitoe kwa laana zao. Jitoe kwa misemo yao. Jitoe kwa mineno yao. Jitoe kwa uchawi wao. Jitoe kwa madhabahu zao. Jitoe kwa maombi mbaya yao. Toka, toka. Nilikwambia maombi ni wao. Nilikwambia maombi ni vita. Tembea mahali uko. Tembea mahali uko. Tembea. Toka. Tembea. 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 Mahali uko. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Natoka kwa maneno ya mababu, kwa maneno ya mababa, kwa maneno ya ukoo, kwa maneno ya familia, kwa maneno ya waganga, kwa maneno ya wachawi. Toka. Toka ndani. Toka ndani. Toka ndani. Pia kota. Reba shendebo.
Asante Mungu wetu Baba, kwa maana leo Baba ni siku yangu, Baba unitoe Baba kwa hizo mila, Baba nitoe Baba kwa hiyo uchawi, Baba nitoe Jehova, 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 Baba kwa hiyo vifungo, Baba nitoe Jehova, kwa hiyo kifungo, Baba nitoe Jehova, Baba nitoe, nitoe, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo kifungo, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hizo vifungo, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo vifungo, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo vifungo, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hiyo uchawi.
Thank you, Jesus. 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 Oh yes, Lord. In the mighty name of Jesus. Out now. Toka leo. Toka leo. Toka kwa maneno yao. Toka kwa midomo yao. Kwa jina la Yesu. Out. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Baba yetu ni asante Baba, kwa maana leo mimi sio mfungwa tena. Baba ni asante Baba, kwa maana leo Baba mimi sio mfungwa.
In the mighty name of Jesus.
Baba umenifungua, Baba umenifungua.
Nasema asante. In the mighty name of Jesus.
Naona kama ni ndoto, naona kama ni ndoto, naona kama ni ndoto, naona kama ni ndoto, naona kama ni ndoto.
Yes, Lord. Yes. Yes. Toka tu.
Baba nitoe, Baba nitoe, nitoe, Baba nitoe, nitoe, Baba kwa hizo maisha Baba ya kulemewa, Baba nitoe, Baba kwa hiyo maisha Baba ya kulemewa, Baba nitoe, Baba nitoe.
Toka tu. Toka tu. Toka tu. Toka tu. Asante Bwana. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nasema asante kwa Mungu wangu.
Yesu ni asante.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Wewe Baba, asante. Ndio Baba, Fadhili Baba, milele na milele. Amina.
Namba 7, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petero ubavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. Sasa minyororo yote iliyokufunga ikuangukia mikononi, vyovyote kilikufunga kikuangukie kwa jina la Yesu, kiondoke kwa maisha yako. Namba 8 inasema malaika akamwambia, jifunge uvae viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Nasema hivi, kuna mambo itafanyika leo kwa mtu ambaye leo amemuita Bwana. Utaona kama ni ndoto, maana Bwana anasema amekutoa mahali walikuweka, amekutoa mahali walikufunga. Lazia doke la maganda. Sasa ni wakati wako wa kufuatana na malaika wako ambaye Bwana amekupatia. Naomba sasa ukamate malaika wako. Sema, malaika wangu niongoze sasa.
Malaika wangu niondoe,
Anza kusema, malaika niongoze mahali, niongoze sasa, nitoe sasa, nionyeshe sasa.
malaika wangu niondoe, nishike mkono, niondoe, malaika wangu niondoe, nishike mkono malaika wangu, niondoe katika hii kifungo, niondoe katika hii minyororo. Malaika wangu shuka sasa, malaika wangu shuka sasa, niondoe katika hii kifungo. Malaika wangu niondoe sasa, nitoe kwa hii kifungo nimefungwa, nitoe kwa hii minyororo, nitoe kwa hii minyororo, nifungue kwa hii minyororo.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Na kuabudu Bwana, tuna kuabudu.
Asante Mungu wetu Baba, kwa maana umetumana. Yes. Hey. Kwa kuabudu Baba.
Namba 9, akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli alifanyiwa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Naomba kwa jina la Yesu uanze kuona kama ni maono, maana hapa kuna watu ambao Bwana atawaonyesha mambo hawataona kama ni kweli, lakini itakuwa ni kweli.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna miujiza itaanza kutendeka, utaona kama si kweli, lakini itakuwa ni kweli.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Sema, Bwana nionyeshe neema yako.
Bwana. Yes.
Namba 10, na walipopita lango la kwanza na la pili, wakaja hata lango la chuma likuingilia mjini, wakafungukia wenyewe, likawafungukia wenyewe.
Yes.
Wakatoka nje na kupita katikati ya njia moja, ala malaika akamwacha, ili Petero asione kama ni maono tena. Milango ambayo imekuwa imefungwa mbele zako, ninaomba katika jina la Yesu, lango la kwanza likufungukie, lango la pili likufungukie, lango kuu
Yes. Ndio. Ndio.
Oh yes.
Petro anasema, nimejua sasa leo Mungu amenitoa kwa mikono ya Herode. Ametuma malaika wake akutoe kwa mikono ya wachawi. Ametuma malaika wake akutoe kwa zile vifungo uliokuwa umefungwa. Petro anasema ili Israeli wote wafahamu ya kwamba Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa kweli. Eshabos. Kerebos. Haleluya. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipopisha mlango, alipopisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja akasikiliza. Alipotambua sauti ni ya Petero na kuifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petero amesimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu. Oh my God.
Hey.
Wakamuuliza una wazimu?
Yeah.
Lakini yeye akakaza sana, akasema kwamba ndiyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Hey! Petero akafululiza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamuona, wakastaajabu.
Yeah.
Nasema siku ya leo, hey!
Ndio. Yeah.
Kuna watu watastaajabu.
Ndio. Yeah.
Kuna watu watastaajabu.
Yeah.
Kuna watu watastaajabu.
Ndio.
Wakamwambia Roda, una wazimu.
Yeah.
Maana walijua mahali alikuwa amewekwa
Hawezi toka.
Hawezi toka.
hangeweza toka.
Yes.
Mahali ulikuwa umewekwa,
Yes.
Yeah.
kuna mtu alisema hapa tumemweka, hatawahi toka.
Ndio.
Ndio.
Hapa tumemfungia,
Yes.
Yes.
hatawahi toka. Hapa tulifungia kazi yake, haitawahi toka.
Yeah. Yeah.
Lakini wacha nikwambie, kuna malaika ametumwa, na sasa kwa jina la Yesu anashughulika, anashughulika kwa sababu yako, kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya kazi yako.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh Father.
Petero akaona Mungu amemtumania. Nataka leo unapotoka mahali hapa uanze kuhisi Mungu amekutumania.
Oh yes.
Mungu ametumana kwa sababu yako.
Amen.
Akaenda kupisha mlango. Kijakazi moja anaitwa Roda akaja akasikiliza, akatambua huyo ni Petero.
Ndio.
Na akaenda akawaambia Petero amekuja.
Yeah. Yeah.
Wakamuuliza una wazimu? Haleluya!
Amen.
Hey!
Yeah.
Watu hawataamini.
Hawata.
Ndio.
Hata wale mnaopanga na wao hawataamini ile Mungu atafanya.
Yeah. Ndio.
Hata wale mnashirikiana nao hawataamini matendo ya Bwana.
Yes. Ndio.
Hey!
Yes.
Hawataamini.
Yeah.
Tell your neighbor, hawataamini.
Hawata.
Hawataamini.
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 Maana vile Mungu anaweza fanya, hakuna mwanadamu anaweza akafanya.
Ndio. Yes.
Petero akaendelea kugonga, wakaona kweli ni Petero. Walikuwa wanasema ni malaika wake, maana hawakuamini. Unajua mahali walikuweka, hata kuzimu inakuaga inajua huko huwezi toka, maana wanajua mikataba walioweka huko, wanajua ni sacrifices gani zilitolewa huko. Kwa hivyo wanajuaga hapo huwezi toka. Lakini wacha nikwambie, kuzimu haina power, waganga hawana power,
Hawana.
laana za kwenu hazina power.
Hazina.
Hazina.
Maana malaika alipita hiyo milango akampata mahali alikuwa amelazwa, maaskari wakiwa wamelala.
Ndio. Ndio.
Acha nikwambie, maadui zako usiku wa leo wanalalishwa.
Yeah, Jesus.
Bwana atawalalisha.
Yes.
Bwana atawafanya walale fofofo, atawafanya walale.
Walale. Ndio. Wang'orote.
Mwimbaji wa wimbo alisema, kubingwa kwa miomo ona dirisha koyamba osieya mwiaye Yesu wambumelele amekie chama
Nadirisha itosina yayesu wetwele ekie chama chama
Acha.
chama kenene kubingwa kwa miomo ona dirisha koyamba osieya mwiaye Yesu wambumelele.
kinene yomo ona dirisha yaosea Yesu ekie chama chama kinene.
Chama.
Haleluya!
Hey!
Walifunga milango na madirisha na wakaweka maaskari.
Na madirisha. Aha. Yes, walinzi. Ehe.
Kwanza moja akafunganishwa na nani? Na Petero.
Na Petero.
Lakini Petero alifunguliwa, huyu akabakishwa hapo na vifungo vyake akiwa
Ehe. Yes.
Yeah.
anang'orota.
Ndio.
Nasema usiku wa leo maadui zako wang'orote.
Hey. Ndio.
Wakati Bwana anakutoa,
Yes.
Ndio.
maadui zako wang'orote, walale fofofo wakati Bwana anatumana.
Ndio. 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 Ai.
Na kunapopambazuka,
Yes.
Eh.
nasema kunapopambazuka,
Ndio.
Eh.
wakuona unatembea maeri,
Oh yes.
Hey.
wakusikia unatembea,
Yes, niko area.
Yes.
wakasikia kesho yake
Ndio.
Wasikie natembea.
miujiza inatendeka,
Yes.
Yes.
wagonjwa wanapona. Ati ni nani amefanya?
Ndio.
Yes.
Ha.
Ati ni nani huyo tunasikia?
Ni mimi.
Ati anafanya nini?
Eh.
Kumbe anaendelea.
Yes.
Ndio.
Tulikuwa tunamalizia, tunafikiria 2021 tunamumaliza, kumbe bado anaenda,
Eh. Yes.
Yes.
bado anasonga mbele.
Anaenda. Ndio.
Endelea. Anasonga mbele.
Yes.
Sema Bwana Yesu,
Yes.
Bwana Yesu.
sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
lalisha maadui zangu leo.
Aibisha maadui zangu
Kisha maadui zako leo.
Sema walale,
leo.
Walale.
Walale.
walale, walale in the mighty name of.
Walale. Walale. Jesus. Yes. Ai.
Hallelujah. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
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 Sema by fire.
By fire.
Fire.
Say by fire.
By fire.
By fire.
By fire.
Walale.
Walale.
Herode aliposikia ujumbe, alianza kuumwa na tumbo. Alianza kusukutwa na kusokotwa na nini?
Minyoo.
Na tubu.
Amen.
Yes.
Minyoo.
Unajua wale wanakupiganga hawajui Mungu wako ni nani.
Ndio.
Anaweza angusha mnyoo moja tu. Sema mnyoo one mnyoo.
Eh. One munyo.
Sema one mnyoo.
One, one, one.
One munyo.
Hallelujah.
Amen.
One.
One.
Munyo.
Mtu mkubwa ako na tumbo tu mzuri. Amevalia tu mzuri nguo za kifalme. Mnyoo moja. Wow. Pigia Mungu wako makofi.
One.
Hallelujah. Wakati Petero anafunguliwa, anaenda pale anakuta ndugu zake, anawaangalia kismaili, akaanza kusema, mwenzenu sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Baba, pigani mwenyewe,
Mwenzenu sipiganagi mwenyewe.
Napiganiwa na
napiganiwa na Baba.
Hallelujah!
Hey.
Yaani unajua kuna vita inapigana kwa sababu nasikia kucheka, si ucheke tu.
Ah.
Cheka cheka.
Eh.
Cheka!
Ndio.
Cheka, cheka, cheka. Mungu akaweka kicheko kwa wale ndugu zake na Petero.
Ndio.
Walipomuona walicheka, walichekelea Herode.
Ndio.
Walichekelea nani?
Herode.
Herode naye akasema leteni hii, nileteni kiti. Akakalia kiti, anataka kuhukumu. Tumbo ikaanza, munyoo ukasima,
Chunga.
muulize mwenzako munyoo ni nini? Sio ni madharau. Amen.
Amen.
Tuseme kama rais anaumwa na munyoo, ati kuna tangazo rais wa wenu amekufa na minyoo.
Eh.
Ameumwa na minyoo mpaka ukikuja ukijua venye anakulanga.
Anakufa. Eh.
Ukijua venye anakula, hivyo ndivyo Mungu wetu anapigananga vita.
Anakuaga.
Anaweza pigana na munyoo.
Ndio.
Sema hata na munyoo. Si anafikiria mtu hapo amekaa hawezi fikiwa. Si maadui zako wanafikiria wako juu kukuliko. Si wanafikiria wako na pesa kukuliko.
Eh.
Si wanajua wanafikiria wako juu kukuliko.
Ndio. Ndio.
Mungu atatumia just one munyoo.
One munyo.
Anaweza tumia nini?
One munyo.
Kitu dhaifu. Hallelujah.
Eh.
Amekalia kwa, unajua Biblia inasema ati alikalia kiti kwa hasira.
Kwa hasira.
Ndio sasa ahukumu wale wengine. Juu haka kamechomoka.
Ndio.
Na ajui atakafikia aje.
Eh.
Watakufikia na hawatakushika. Mahali wanakuweka kufikiria watakushika, hawatakupata.
Ndio. Yes.
Mahali wameweka mume wako hawatampata.
Ndio. Pata.
Mahali wameweka watoto wako hawatawapata.
Hawatawapata.
Mahali wameweka kazi yako hawataipata. In the mighty name of
Hawataipata. Jesus.
Uliza mwenzako, kio ni kifo ya aina gani?
Hiyo ni kifo ya aina gani?
Eh?
Ya aibu.
Eh? Si wanafikiria umehaibika.
Eh.
Wacha ngojea haibu sasa. Haibu yao. Haleluya.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Petero hakupigana vita.
Yeah.
Aligongwa kwa ubavu. Akaamuka, vaa nguo yako, vaa viatu. Akavaa. Haleluya. Maneno ambayo umekuwa ukiona kama ni ndoto, haitakuwa ndoto tena. Itakuwa reality. In the mighty name of Jesus.
Ndio. Yes.
Itakuwa reality.
Ndio.
Itakuwa ya ukweli. In the mighty name of Jesus.
Ndio.
Kama ulikuwa unaota ukiendesha, hautaendesha kwa kuota, utaendesha.
Life.
Kama umekuwa ukiona unafungua nyumba, utakuwa unafungua yako. Kama ulikuwa unaona unahesabu pesa, utahesabu yako.
Yes.
Kama ulikuwa unaona una preach, utapreach ya ukweli. Kama ulikuwa unaona umevalia vizuri, unafurahia vizuri, itakuwa real
Yes. Leti.
T.
in the mighty name of Jesus.
Yes.
Wewe mwambie mwenzako haitakuwa ndoto tena.
Yes.
Sio ndoto tena.
Haitakuwa ndoto tena.
Haleluya.
Amen.
Petero, unajua mko hapo wengine hata unaota ati mimi natakaga, unajua hata kusema ninatakaga nikuwe na duka kubwa, hiyo ni ndoto. Haleluya. Ninatakaga nikuwe na nyumba, hiyo ni ndoto. Unaongeanga tu lakini uonagi ikitimia. Naomba kwa jina la Yesu leo ikuwe reality in the mighty name of Jesus.
Ndio.
Ikuwe reality vile ilivyofanyika kwa Jeremia, kwa Petero, na kwako
Yes. Ndio.
Yes.
ikuwe reality.
Kwa jina la Yesu.
Sema iwe reality.
Hiyo
Sema
Reality.
reality.
reality. Say reality.
Reality. Reality.
Kwa jina la Yesu. Sema reality.
Reality.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema itakuwa ndio.
Yes.
Biblia inasema ilifika mahali akaona sio kuota. Akajigonga akasikia ni yeye. Akaangalia akaona haya ni mimi. Haleluya. Akajua yes, sasa sio ndoto. Naomba kwa jina la Yesu, usikuwe unaota ndoto hazionekani, uanze kuona reality in the mighty name of Jesus. Hiyo uliza mwenzako ulikuwa unaota nini? Amekwambiaje? Haleluya. Hiyo umekuwa ukiota iwe reality in the mighty name of Jesus. Petero akajitokeza kwao akawaambia, sio malaika, ni mimi Mungu amenifanyia. Kama ungelijua venye ninasikia, kama ungelijua venye Mungu ananena ndani yangu, ungelipokea by fire. Saa hii ungepokea, uchukue kilicho chako, uchukue baraka yako, uchukue kazi yako, uchukue nyumba yako, chukua baraka yako, chochote Mungu alikuahidia. Receive, receive, receive,
Pokea Pokea baraka zako.
I receive in Jesus' name.
receive, receive, receive.
Yes.
Nimepokea.
Yes.
Nimepokea.
I receive in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Maadui zako wasambaratike, wasambaratike, wasambaratike na njia saba in the mighty name of Jesus.
Ndio. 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 Yes.
Adui wako akumwe na tumbo, adui yako aaibike
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Unajua ni unabii huu? Unajua huu ni unabii?
Ndio.
Na unajua saa hii umeanza kufanyika.
Yes.
Unajua saa hii huo unabii umeanza kufanya kazi.
Ndio.
Unajua saa hii.
Yes.
Ai, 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 ai.
Yes.
Mark my contagion. Mark my contamination.
Shikani hii unabii sasa.
Metokia dozaraita.
Ushike hii unabii utazamie.
Mark my contamination.
Shika hii unabii sasa.
I shall I contagion.
Nasema ushikilie unabii sasa uangalie ukitimilika.
Yopota bagandesha laita. Yodoshe mpakuta.
Oh yes.
Oria bakazema.
Hiyo ndio unabii.
Yes.
Maana mahali uko
Yes.
Ndio.
tayari naona watu wametolewa.
Yes.
Naona watu wamefunguliwa.
Yes.
Ndio.
Wametoka.
Yes.
Yes.
Wametoka.
Ndio.
Wametoka.
Yes.
Na adui wako mwenye amekuwa akikusumbua, Mungu ata make sure amemuondoa.
Yeah. Ndio.
Mungu ata make sure amemuondoa kwa maisha yako.
Yes.
Amemuondoa kwa kazi yako.
Ndio.
Amemuondoa kwa baraka yako.
Yes.
Amemuondoa kwa ofisi.
Ndio.
Amemuondoa.
Ndio. Father.
Huyo amekuwa akikunyanyasa.
Ndio.
Ananyanyasa baraka zako.
Yes.
Jehovah God.
Ndio.
Hiyo roho ya Herode, hiyo roho ya kunyanyasa, sema iondoke.
Yes. Ndio. Yes.
Sema iondoke.
Iondoke. Iondoke.
Sema iondoke.
Iondoke.
Sema iondoke.
Iondoke.
Sema iondoke.
Iondoke.
Endelea kusema, sema, sema, sema.
Iondoke. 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 The mighty name of Jesus.
Sema iondoke, sema by fire.
Iondoke by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Sema by fire. Iondoke by fire. Itoke by fire.
Iondoke by fire, iondoke by fire, iondoke, iondoke by fire, iondoke by fire, iondoke by fire, iondoke katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hiyo ofisi, kwa hiyo nyumba, kwa hiyo kazi, toka by fire, toka by fire, toka by fire. Adui wako hata kama amekalia kiti ya mume wako, lazima aondoke.
Ufala. Yes.
Hata kama amekalia kiti cha baraka zako, lazima atatoka.
Aondoke. Yes. Aondoke.
Mungu atia dokesho la mazeke.
Yes.
Vile huyo aliumwa na tumbo, hayo matumbo ianze kuwasokota, watoke, wasokotwe by fire, wasokotwe by fire.
Yeah. Yasokote. Ndio. By fire.
Moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake, Bwana wako wake.
Yes. Ndio. Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yeah.
You know what? Umepokea already. Baraka yako imeshuka. Baraka imeshuka. Baraka yako imeshuka. Catch by Koterebo.
Oh Father, oh Father.
Chukua, chukua, chukua. Inua mikono, chukua.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Tekerebozaya. Tekereboza.
Baba yetu, ni asante, ni asante Mwokozi wetu.
Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it.
Baba, kwa maana sasa Baba yangu, Baba naenda kupokea, napokea, napokea.
Chukua, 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 chukua.
Baba napokea, napokea, napokea. Baba naipokea, naipokea.
Sema napokea, sema napokea, sema kwa sauti, napokea baraka yangu, napokea baraka yangu.
Baba napokea, napokea. Baba napokea, napokea. Baba napokea, napokea.
Sema napokea, sema napokea, sema napokea.
Baba napokea, naipokea.
Nena kwa sauti, nena kwa sauti.
Baba napokea, napokea.
Ongea, ongea, ongea.
Baba napokea, napokea. Baba naipokea, naipokea.
Ongea kwa lugha yote, sema napokea.
Baba naipokea, naipokea.
Chukua muda wako, chukua muda wako, chukua muda wako, chukua muda wako, chukua, chukua muda wako.
Baba naipokea, naipokea. Baba napokea, napokea. Baba napokea, napokea. Baba naipokea, asante asante.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Baba naendelea kuipokea.
Oi, oi, oi. Na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo.
Napokea baraka zangu, napokea baraka zangu, naipokea baraka zangu, napokea baraka zangu.
Na ijulikane.
Baba napokea baraka zangu.
Oh yes.
Oh yes.
Na ijulikane leo. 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 Sheterere bozaya. Tap your boketa. Tap your blessing now. Tap your blessing. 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 In the mighty name of Jesus. Tap your blessing. Come here. Come here. Tap your blessing. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuja hapa. Tap your blessing. Kuja hapa. Come here. Oh, riadaka tororobo. Si ukimbie. Si ukimbie. Kuja. Kuja. Tap your blessing. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord. Nina bakata. Ninasikia watu wakinileta. Nasikia Mungu anaenda kuwafungulia. Anaenda kuwatekereboza. Tap your blessing now. Tap your blessing. Rekataboza. Irabashete. Rokotorobo. Tap your blessing. Come here. Come here, everybody. Come here. Come here. Tap your blessing. Tap your blessing. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of oh, yakotereboza. Katika jina la Yesu. Chukua baraka yako. Chukua baraka yako. Chukua baraka yako. Katika jina la Yesu. Tap your blessing. Tap your blessing. In the mighty name of Jesus. Ribabababa. Ridadadadadada. Rididididididi. Ridabashateke. Rokotororobo. Tap your blessing. Tap your blessing here. Tap now. Tap now. Tap now. Tap now. Your blessing. Your blessing. Tap your blessing. Tap your blessing. In the mighty name of Jesus. Tap your blessing. Oh yes, Lord. Yes, Lord. Takaraboza. Tekeraboza. Takateta. Hiyo hiyo. Baraka yako. Baraka yako. Baraka yako. Baraka yako. Inashuka. Inamiminika. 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 That's your blessing. Tap your blessing. Tap your blessing. Tap your blessing. In the mighty name of Jesus. Tap your blessing. Tap your blessing. Tap your blessing. Tap your blessing. In the mighty name of Jesus. Tap now. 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 In the mighty name of Jesus. Tap your blessing. Tap your blessing. In the mighty name of Jesus. Pokea. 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 Ndio hiyo. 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 Chukua. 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 Tap, tap, tap. Tap, tap, Make your covenant with your God. Oh, Baba. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Baba. Naweka agano. Naweka agano leo. Naweka agano leo. Naweka agano leo. Naweka agano na nyinyi leo. Naweka agano na nyinyi leo. Ninaweka agano na mimi leo. Naweka agano na nyinyi leo. Oh, ratakaza mbelebeke. Hamtawahi pungukiwa. Hamtawahi pungukiwa. Ninaweka agano na nyinyi. Hamtaweza pungukiwa. Amekatarabazata. Ninaweka agano leo. Mnanisikiliza, mnaniangalia. Ninasema naweka agano ya kwamba leo nimesimamisha madhabahu yangu nanyi. Indorobababazantararaboza. Nisaidie Maria kosorobozitaraboza. Naweka agano na watu wangu. Nainua madhabahu ya kuweka agano. Inaweka madhabahu ya leo agano nanyi. Itakuwa promise yangu na nyinyi ya kwamba mahali hapa sitawapungukia, ya kwamba mahali hapa sitawaacha, ya kwamba leo nimeinua madhabahu haya ili kushughulikia maisha yenu, kushughulikia maisha yenu, kuwatetea na kuwapigania. Atakayewapiga vita atakuwa ananipiga mimi, atakayekuwa anawaonea atakuwa ananionea mimi. Leo nimekota na mazeterereboza. Hii ni agano nimeweka hapa. Mafuta haya itakuwa mshuhuda ya kwamba sitawaacha, ya kwamba sitawaacha. Hapa nimeweka agano nanyi, hapa nimeweka agano nanyi, nimeweka agano nanyi kwamba nitawasaidia, kwamba nitawainulia hapa, kwamba nitawabarikia mahali hapa. Madhabahu haya nimeinua leo mbele yenu kwamba nitawasaidia, nitatembea na nyinyi hata wakati wa kuridata maganda, nitawainulia haki yangu na nitawasaidia. Mahali hapa ninaweka agano, mahali hapa ninaweka agano, mahali hapa ninaweka agano. Maji haya inayomiminika ni agano yangu na nyinyi. Mafuta haya yamemiminika ni agano kwamba hamtakaukiwa, hamtawakatoza magari dada. Nitawainua, nitawatetea na nitawapigania. Leo nimeweka muhuri na nyinyi ya kwamba mtakuwa mkaniezotoroboza. Mahali hapa mtaniita nami nitaitika. Mahali hapa mtaniinua nami nitawasikiliza. Chochote mtainua kwa madhabahu haya, dhabihu zenu nitazipokea, nitazipokea dhabihu zenu nitazipokea na nitawasikiliza. Nikoti nina mazomba la bagenda. Leo hii ni agano langu na nyinyi. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Master.
Mahali hapa katika jina, katika jina, katika jina. Mtembee kwa njia za haki, mtembee kwa njia za utakatifu, msimame kwa njia zilizo za kweli, msiende kulia wala kushoto. Munitazame, tawainua, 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 na nitawasaidia. Nimefanya agano na nyinyi, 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 agano la kutubu, agano la kudumu, agano la kutubu. Niinulieni madhabahu, niinulieni madhabahu haya, niinulieni madhabahu haya, niinulieni madhabahu haya, niinulieni madhabahu haya, niinulieni nanyi madhabahu haya. Na hii madhabahu itatawatetea usiku na mchana, itawatetea, itatawatetea popote mwendako. Rimeshataya orabashi. Thank you, Jesus. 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 Nation Father. Nimeshataya. Mungu leo amefanya agano na nyinyi. Nataka muje mzunguke haya madhabahu. Mzunguke. Kuanzia kule muje mkizunguka. Kama una dhabihu yako unaweza izungushe kwa madhabahu. Ukiondoka, kama huna Mungu atakusaidia tu. Kuja ukizunguka. Wakati Mungu anafanya agano na watu, watu wanasongeshanga dhabihu wakisikia sauti yake. Mungu hawezi fanya agano na wewe for nothing. Must you are settled nation for thee. Nataka uzunguke. Kama una dhabihu, wekelea kwa hiyo mafuta, wekelea kwa hiyo mafuta. Weka hapo juu ya hiyo mafuta. Ibabababoshitiriribu. Zunguka ukisema madhabahu ya Bwana, timiza yote ulionena. Ikataboza, enda ukinena, nena kwa sauti. Nena kwa sauti. Ora baboza. Mungu hawezi nena bure. Ore katabazutororoboza, rema shekeboza. Imama shekeboza. Shekaboza. Riatokoroboza. Ikesha toria baboza. Irarababosha terere. Thank you, Jesus. Ribababoza. Tidoshanta. Mtumishi wa Bwana kuja uimbe wimbo hapo. Nation taraboza. Idarabosha taraboza. Idarabosha tereboza bababosha kibo. Retekete bashotokozororoboza. Oh. Leo Bwana amefanya agano na nyinyi. Amesema kwamba atakuwa pamoja na kusala na moshi. Zunguka madhabahu. Nimesema uzunguke, sijasema uingie na kutoka. Zunguka madhabahu, zunguka ukiondoka, zunguka, zunguka. Kwa jina la Yesu, zunguka madhabahu. Oh my God, my God, my Savior.
Father, Abba Father, Abba Father, Abba Father, oh Abba Father, oh Abba Father, I say Abba Father, oh Abba Father, yeah, Abba Father, yeah, Abba Father, we worship you, Jesus. Yeah, Abba Father, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus,
Thank you, Jesus.
for your work today.
Thank you, Jesus.
I say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Oh, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, my Lord.
Thank you, Jesus.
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 I say you are my Father. I worship you, Jesus.
Holy Spirit.
I say thank you, Spirit.
Thank you, Spirit.
Thank you, Spirit.
Thank you, Spirit.
I say thank you, Spirit, for speaking with us today, Almighty Father.
Thank you, Spirit. Thank you, Spirit.
We say thank you, Jehovah Almighty God.
Thank you, Spirit.
I say thank you, Spirit.
Thank you, Spirit.
Oh, thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Oh, for your love, Lord.
Thank you, Jesus.
I say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Oh, Baba.
Thank you, Jesus.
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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante. Wekelea mikono yako miwili kwa kichwa chako, ili chochote kilikuwa kimenenwa juu ya maisha yako, maana mikono yako imepata upako wa ajabu. Upako huo unaenea kuanzia kichwa mpaka mwili wote. Alafu kama ulikuwa huna kibali, unapata kibali kwa jina la Yesu. Maana nimesikia kuna nguvu zimeshuka mahali hapa, sijawahi zihisi tena. Nimesikia kuna uwepo wa kitofauti umeshuka mahali hapa, na ninajua kuna watu wamehisi hizo nguvu, kuna watu wamehisi huo uwepo. Wakati ulikuwa unakuja hapa mbele, kuna uwepo umehisi mahali hapa, ni kwa sababu tayari Mungu ameshuka. Sasa nimesikia, wekelea hiyo mikono yako kwa kichwa yako, kwa sababu kuna maadui zako leo watapata moto, watapata moto, watapata moto. Sasa wewe hautakuwa mtu wa kawaida tena, hautakuwa mtu wa kawaida tena. You are peculiar people now. In the mighty name of Jesus. Wewe ni mtu tofauti. Wewe ni mtu tofauti from today. Wewe ni mtu tofauti. Hii hali ninahisi hapa kuna watu si wa kawaida, wamebadilika. Vile Petero ametoka hakuwa mtu wa kawaida tena. Huwezi pita maskani na wamefungwa, milango imefungwa na umepita. No, wewe ni mtu usiokuwa wa kawaida tena, na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako from today. Popote utaenda, milango itakufungukia. Popote utabisha mlango wako wa biashara wa nini, itafunguka by fire. By fire itafunguka hata bila kuforce. Hii maisha ya kung'ang'ana, mpaka ung'ang'ane ndio ule, ndio ung'ang'ane ufanye biashara, ndio uite customer, ndio uuze. No, from today we are refuse that in the mighty name of Jesus. Wajilete sasa, wajilete kwa jina la Yesu. Wakutafute waliopotezwa, waliopotezewa mbali na maadui, wajilete wenyewe in the mighty name of Jesus. Orabakete boss, na hisi nguvu zinakushukia. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo. Wekelea mkono kichwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Power, power. Rebo shekeboza. Pokea sasa, pokea sasa, pokea kibali, pokea neema, pokea nguvu mpya. Wewe si wa kawaida tena. Si, oh yes Lord, oh yes Lord, oh yes Lord. Yes, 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 yes. Oh yes. You are peculiar people. You are peculiar people. In the mighty name of Jesus. From today, from today, from today. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Usisuie nguvu. Usisuie. Ninasikia inakuweza. Usisuie. Usisuie.
Usizuie, usizuie, usizuie. Chukua, chukua, chukua huo uzito. Chukua, chukua, chukua sasa. Yes, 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 yes. Father, touch your people, touch your people, touch your people, touch your people. Touch, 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 Lord. Touch, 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 touch. Yes. Yes. Ba, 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 ba. Yes. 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 Thank you. Pokea hizo nguvu. Pokea hizo nguvu. Pokea huo uwepo. Pokea. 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 Kibali isiyokuwa ya kawaida. Pata kibali. Uliodharauliwa, pendeka. Ulioachwa, patikana. Ulioonekaniwa kama mtu bure, heshimika. Pokea tu, pokea tu, pokea tu, pokea tu. Touch, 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 touch your people. Touch your people, Lord. Waguse watu wako. Waguse, waguse. Thank you, Jesus. Asante Baba. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa sababu leo umenitembelea, umenishukia, umeninenea. Siku ya leo mimi si mtu wa kawaida, ni mtu tofauti na aliyeingia hapa. Mtu tofauti na aliyeingia hapa. Ni mtu tofauti na aliyeingia hapa. Nitatoka nikiwa tofauti. Tofauti hata kwa kazi, hata kwa maisha, hata kwa ndoa, hata kwa mwili wangu. Tofauti, tofauti, tofauti. In Jesus name. Thank you, Lord. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Pigia makofi ukisema asante. Piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Piga makofi mazuri. Ikarababosh. Rimama mama. Ribababo. Rimashetelebos. Rimagandosh. Eterebos. The mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Shikilia kichwa yako na kifua yako. Mkono moja kichwa, mwingine kifua. Sema mimi ni sanduku la Bwana. Sema mimi ni sanduku la Bwana. Na kama vile yule mtu aliyegusa sanduku akakufa, watakaonigusa, watakaonigusa, mimi ni sanduku ya Bwana. Mimi ni sanduku ya Bwana. Yeyote atakayenigusa atapata moto, atapata shida, atapata moto. Atakayenigusa atapata shida. Mimi ni sanduku la Bwana. Mimi ni sanduku la Bwana. Mimi ni sanduku la Bwana. Atakayenigusa atajutia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, we give you praise. We worship your holy name. In the mighty name of Jesus. Tukiwa katika hiyo hali, kama uko hapa na kuna jambo Mungu anakunenea kwa sababu ya ibada venye Mungu ameifanya, Kuja hapa, sikuja hapa mbele. Wewe umenenewa na utanena venye Mungu amesema. Kama uko hapo, kama kuna jambo umesikia Mungu amekunenea. Okay.
Bwana asifiwe. Nataka kutia muhuri hili neno la mtumishi wa Bwana. Asubuhi Roho wa Bwana alininenea akaniambia, heshimu maneno na uheshimu nabii wa Mungu. Saa hii hili neno limenirudia. Wakati huo mtumishi alikuwa anaendelea, nimehimizwa kwamba aliyeliamini hili neno na aliyeamini nabii aliye mtumishi wetu asongeshe dhabihu kwa ajili ya kurudia hiyo jambo. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia na kuambia kama wewe umeamini yale maneno mtumishi wa Mungu ameyanena saa hii, na kama vile ulivyoyasikia asubuhi, uandae sadaka kama vile ambapo wakati wote dhabihu iliinuliwa na watumishi wa Mungu, watu wa Israeli walikuwa wanasongesha dhabihu kwa ajili ya hiyo kana. Kwa hivyo nami ninawaomba uandae dhabihu usongeshe kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili iweze kuweka muhuri hiyo neno ambalo mtumishi wa Bwana ameliinua.
Kwa hivyo Mungu alikuwa amekunenea kuanzia asubuhi.
Alinenea tangu asubuhi.
Piga Yesu makofi mazuri. Kuna mwingine Mungu amemnenea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilinenewa kuhusu agano mpya. Ilikuwa tufanye agano mpya tena na Mungu.
Amen.
Na mama akifanya agano mpya leo, nikakumbuka hiyo nilikuwa nimeambiwa asubuhi.
Amen. Praise God. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna mtu mwingine hapo amenenewa na Mungu? Come here. Kujeni. Nataka mjue haya madhabahu ni ya unabii. Ni madhabahu ya unabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hata tusongeshe hizi dhabihu, Mungu alikuwa anamnenea kwamba hii ibada ni yeye ameifanya na yeye ndio yuko mahali hapo. Kwa hivyo hii ni ukweli, na ilikuwa amenena kwamba tusongeshe dhabihu kusisitiza hiyo ujumbe yenye Mungu ametoa, nasi tutakuwa sio kawaida.
Thank you Jesus. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Hawa wote hawako wananiambia, lakini Roho wa Mungu ananiambia niulize watu, maana Mungu ameniambia thibitisha kupitia kwa watu wengine. Maana Mungu anasema thibitisha kwa mtu wa kwanza na wa pili na wa tatu kwamba ni mimi leo nimenena maneno haya, na hiyo ndio thibitisho. Thank you.
Amen. Bwana asifiwe. Mimi asubuhi ndio nilikuwa nimeambia ndugu coach ya kwamba jana usiku nilikuwa nimeota ndoto ya kwamba nimeona watu wengi sana wakiwa wamekufa. Na umesema ya kwamba Herode ni Herode ama ni Herode alikufa kwa sababu aliweza kudhihaki watu wa Mungu. Na usiku niliota ya kwamba nikaona watu wengi sana wakiwa wamekufa, wakiwa wamelazwa mahali, watu wengi sana. Yeah.
Kwa hivyo Mungu amekuthibitishia. Amen. Mungu amemthibitishia leo kwamba mipango yote Herode alikuwa amepanga yote imekansuliwa by fire in the mighty name of Jesus. May God bless you.
Amen.
Kuna mwingine? Kuna mwingine huko amenenewa na Mungu? Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tulikuwa tunaambiwa tuombe mahali pale, nilihimizwa nianze kufunja funja. Nilikuwa naongea kuhusu ile, nilikuwa nasikia ile neno ya Isaia ati Mungu alipita mbele ya maadui zetu akafunja funja milango ya chuma na ya shaba na akatoa hazina iliyo gizani akatupa. Nikawa naambia Mungu atoe siku ya leo apee watu wake. Na jana usiku nilipoomba, kuna maono Mungu alinionyesha, na wakati mtumishi wa Mungu amekuwa akiendelea na kuomba, na nimesikia hilo jambo, nikaona ndege ilikuwa inaenda spidi sana, na ikafika mahali kulikuwa na watu, na nikaona mtu mmoja inaenda kuanguka, na kulikuwa mtu nilikuwa najua amefika hapo, na nikaanza kuambia Mungu usikubali huyo mtu aangamie. Na nikaona wale walikuwa nao wanaanza kufanya msana, nikakuwa na uchungu nikiwaambia ombeni, simameni katika pengo tuombe, kwa sababu pale kuna watu wataangamia. Na wakati mtumishi amekuwa akiomba, ametuambia hao maadui hawatapata amani, watakufa. Kwa hivyo ninaamini hata hiyo ndege hapo kutakuwa na vita kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Inaitwa thibitisho la kinabii. Sema thibitisho la kinabii. Sema thibitisho la kinabii.
Thibitisho la kinabii.
Kwa hivyo lolote na chochote kilikuwa kimepangwa haitafaulu, na tayari kazi imefanyika. Imefanyika kwa wema. Orabakanda bagandesha la labozi. Ni baba boza. Naona mambo yakibadilika.
Naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Oh, naona kazi zikibadilika.
Zabadilika kwa wema wako.
Naona nyumba zikibadilika.
Zabadilika kwa wema wako.
Naona kazi zikibadilika.
Zabadilika kwa wema wako.
Oh, naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Oh, mambo mambo.
Oh, yabadilika kwa wema wako.
Oh, kazi zetu.
Oh, yabadilika kwa wema wako.
Huduma yangu.
Oh,
Yabadilika kwa wema wako.
Naona mambo yakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Oh, naona kazi zikibadilika.
Zinabadilika kwa wema wako.
Naona nchi ikibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Naona taifa likibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Naona watu wakibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Oh, naona kazi ikibadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Walio mbali wabadilika.
Yabadilika kwa wema wako.
Na kazi zao zinabadilika.
Zabadilika kwa wema wako.
Na nyumba zao zinabadilika.
Zabadilika kwa wema wako.
Mambo mambo.
Yabadilika
kwa wema wako.
Mambo mambo.
Yabadilika kwa wema wako.
Kazi zetu.
Zabadilika kwa wema wako.
Huduma zetu
Zabadilika kwa wema wako.
Huduma yangu
Yabadilika kwa wema wako.
Neno lako
Yabadilika kwa wema wako.
Biashara zetu
Zabadilika kwa wema wako.
Watoto wetu
Yabadilika kwa wema wako.
Na nchi yetu
Yabadilika kwa wema wako.
Kanisa lako
Yabadilika kwa wema wako.
Unabadilika kwa wema wako.
Yabadilika kwa wema wako.
Unabadilika kwa wema wako.
Yabadilika kwa wema wako.
Unabadilika kwa wema wako.
Yabadilika kwa wema wako.
Asante Bwana. Chochote kinabadilika from today, from now, in the mighty name of Jesus. Inua mikono juu. Tunakushukuru Bwana, tunakuheshimu. Asante kwa kuthibitisha unabii wa leo. Baba, umethibitisha, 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 na itakuwa ndio katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Are you happy? Are you happy? Oh, pigia Yesu makofi kama umefurahia. Piga makofi ya shangwe, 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 shangwe. I feel good. Nasikia mzuri. Nasikia furaha. Nasikia kuna kazi imefanyika. In the mighty name of Jesus. May God bless you.
God bless you too. Naomba tusongeshe dhabihu zetu kwenye madhabahu. Naomba tafadhali upesi upesi tusongeshe dhabihu kwetu kwa madhabahu. Fungu zetu za kumi. Tusongeshe dhabihu zetu mbele za madhabahu.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme
Na unapozisongesha, nataka nikutie moyo nikwambie, Sunday unapokuja kwenye madhabahu ya Bwana, naamini ambao ile umesongesha haijatokea, haijapendeza moyo wako.
bali ninashukuru
Ile umesongesha haijafurahisha moyo wako.
Baba,
Jumapili inapokuja, songesha dhabihu iliyo nzuri mbele ya haya madhabahu kwa jina la Kristo.
niseme Baba, bali ninashukuru.
Karibieni, karibieni hapa wapendwa.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme.
Thank you.
Nini Baba bali.
Okay. Baba, kwa jina la Kristo naombea watu wako hawa walio mbele ya madhabahu haya. Wameleta fungu zao za kumi, wengine fungu za shukrani, wengine kuna mambo wanakuaminia. Naomba kwa jina la Yesu Kristo kaweze kuwabariki na kuinua. Neema yako iwe juu ya maisha yao, wakuone, waone rehema zako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, wabariki waondokapo warudipo, wabariki mashambani na mjini. Baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo ambao hazina mwisho zikaandamane pamoja na wao katika jina la Yesu.
Ondoa waharifu kwa kazi zao, ondoa uharibifu, magonjwa, mambo ya hatari, mambo maovu yaondoe kwa maisha yao, ili Baba yangu wazidi kusimama mbele zako. Asante unapowabariki. Fungua dirisha za mbinguni kwa wamwagie baraka zako, washukuru kwa jina la Kristo naomba na kuamini. God bless you. Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, bali ninashukuru.
Kazi yako na ibarikiwe. Kazi yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Mungu abariki kazi ya mikono yako na Mungu azidi kutenda mema, uzidi kushukuru.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, bali ninashukuru.
Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Barikiwe kazi ya mikono yako. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Ulinunua gari.
Niseme nini Baba, niseme nini Baba.
Baba, kwa jina la Yesu, huyu dada anakushukuru kwa sababu Baba, ninakushukuru juu ya huyu dada. Mfalme, umemwezesha kurudisha gari yake. Mfalme, ulisema yake haitapotea, umemrejeshea tena. Ulisema baraka yako sio ya machozi, na tumethibitisha kwa hii madhabahu kwamba umemrudishia gari mpya. Nimekushukuru na nimesema ni asante. Ameleta fungu hili kushukuru mbele zako kwa jina la Yesu nashukuru. Amen. Nayo hii gari Bwana ninaiombea kwa jina la Yesu, maana ilitoka kwa madhabahu na wakati imeenda imefanya accident, Jehova haukukubali iue, na umemrudishia hiyo gari tena. Naomba hii gari haitakuwa ya stress kwa huyu dada, bali itakuwa ya baraka kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba. Tutaianoint. Amen. Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Amen. Na hiyo Mungu asikie kwa jina la Yesu, na Mungu akushindanie. Unaporudi mahali pale uwe na kibali mara 100 mara 60. Jesus name. May God bless you. Amen. Mungu akubariki na azidi kutenda makuu ya maisha yako. Amen. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu azidi kubariki hiyo kazi na ainuliwe kwa jina la Kristo. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu azidi kutendea hiyo kazi na akuinue kwa jina la Yesu. Mungu azidi kubariki na kukuonekania. Mungu azidi kukubariki na kukuinua. Mungu azidi kubariki na kukuinua. Mungu azidi akuinua watoto wako na mume wako mahali yuko. Herode anayemfuata mume wako aumwe na tumbo atoke kwa kiti. Mume wako atawale kwa jina la Kristo. In Jesus name. Na watoto wako wabarikiwe. Mungu alinde maisha yako. Siku ya leo ni siku yako ya kuzaliwa. Kuanzia leo Mungu akuongezee miaka, miaka ya uzima na miaka ya afya na miaka ya furaha na miaka ya baraka kwa jina la Yesu. May God bless you. Partners, kama mko hapo ni partners, na mwenye nilipatia kazi ya partners juzi amelala. Uko wapi? Kama uko na hii ya partners mama. Nani wanajazaga ya partner? Amelala sana. Mungu akubariki. Patia huyo. Mungu awabariki sana. Mungu aonekanie. Wewe ambao ukitaka ku join partner, mchungaji ama huyo ako naye, simama wewe.
Wale ambao wanataka kujiunganisha na kikundi ya partnership, tafadhali uone Rebeka.
Uone huyo dada. Amen. Ujazwe jina lako na nini, tuendelee kusupport kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Awainue. Simameni na miguu yenu. Simameni na miguu yenu, kwa sababu ninaona tunafika tamati, tuweze kuomba ombi la mwisho. Na wachungaji wote walio mahali hapa, ninataka kuwaona kwa ofisi na Muhoro uko nyuma ya hao wachungaji, ninakuhitaji sana. In Jesus name. May God bless you.
Wacheni tutamatishe ibada ya siku ya leo kwa maombi kwa jina la Kristo. Mfalme mwema, kwa jina la Kristo tunakupenda kwa ajili ya uaminifu wako. Ni asante kwa sababu umenena na maisha yetu Baba. Tumekuona mfalme wa ajili Bwana. Umesema ya kwamba maadui wote wanaotupangia kutuangamiza Jehova Mungu wa ajabu utatutea kupitia hali ya kuaibisha. Ninaamini ya kwamba watu wako kwa sababu wamelishika neno lako Jehova, waongoze kwa njia zako zilizo za haki, ukawatetee na kuwapigania Jehova, ili wakaone ushindi wako Baba. Wanapotoka madhabahuni mwako Jehova Mungu wa ajabu, ninatangaza baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo maisha yao kuanzia siku ya kesho, watakapoingia kwa shughuli zao za kila siku, washangaze kwa baraka zao, wasijute bali mfalme Weka furaha ndani yao ili wakazidi kukutukuza. Takapotana siku zote za katikati mwa juma, hata Jumapili tutalitukuza jina lako. Tuelekeze kwa njia zako Bwana, katika jina la Kristo. Watakaosafiria magari Bwana, walinde njiani, watakaotembea kwa miguu ukaongoze na ukatolee vyote vitakavyowakwaza njiani katika jina la Yesu. Utakapoturejesha ndani ya madhabahu haya tukiwa wazima wa kiafya, tutakuabudu na kutukuza katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Waliosemekana wabaki, tafadhali naomba tubaki katika jina la Yesu. Wazee wabaki, wachungaji wabaki.